بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikia kukutana tena katika siku ya Ijumaa, siku ya ibada tukufu, katika msikiti moja katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie ibada zetu, atusamehe madhambi yetu. Waliokuwa wagonjwa Allah subhanahu wa ta'ala wajalie shifa, waliokwenda mbele ya haki Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia neema kubwa. Katika neema aliyotupatia ni neema kuwa na watoto. Katika neema kubwa Allah amemjalia binadamu, katika jumla nyingi Allah ametujalia, miongoni mwa neema Allah ametupatia ni neema kuwa ametujalia ni watu tuwaweza kuzaana na ukawa na mtoto na ukamlea. Na neema kama hii, pamoja na kuwa ni kitu binadamu anakifurahikia akipata, lakini huwa ni jukumu kuichunga neema kama ile, na utakuja siku utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, neema ile uliitumia vipi na uliilinda vipi? Allah anasema kwenye Qur'ani, thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im. Kila neema uliopatiwa na Allah siku ya Kiyama utaulizwa neema kama ile umeilinda vipi na uliappreciate vipi na ulishukuru vipi na uliitumia namna gani. Watoto ni jumla miongoni mwa mujtama wanaoishi watu. Kuna watu wazima, kuna watoto, kuna wanawake, kuna wanaume. Katika viumbe alivyoumba Allah kuna wanyama, kuna miti. Na alhamdulillah Uislamu umepatia kila mtu haki yake. Dini ya Kiislamu imempatia mzazi haki, ikampatia mtoto haki. Dini ya Kiislamu imempatia mume haki, ikampatia mke haki. Dini ya Kiislamu imempatia bosi haki, ikampatia mfanyakazi haki zake. Viongozi wa raia haki zao. Hakuna aliyenyimwa haki yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni sisi kwa sisi binadamu tunapodhulumiana tukanyanyasana haki zetu. Kabla Uislamu kuja ilikuwa hakuna haki inayotambulika, la ya mnyama la ya binadamu. Wanyama wakidhulumika, binadamu wakidhulumika kulingana na rangi, watumwa walikuwa hawana haki, wanawake walikuwa hawana haki, watoto pia ni katika waliokuwa wakidhulumika kabla Uislamu. Kabla Uislamu ilikuwa mtu akipata mtoto wa kike akimzika akiwa hai. Kabla Uislamu pia hata wa kiume ikiwa una wasiwasi na maisha, watu walikuwa wakizika watoto wao sababu waogopa majukumu ya kulea. Allah akasema, wa idhal mauudatu, yule aliyefishwa mtoto mdogo, ama katika riwaya nyingine maana yake ni kwa yale maji kwa njia ambayo kwamba si ya sheria. Maji inamaanisha sperms, manii. Unapokwenda kukoza manii kwa njia ambayo si ya sheria, pale umepoteza haki ya mtoto. Kuna haki ya mtoto ambayo kwamba umepoteza katika hali kama hiyo. Allah akasema kwenye Qur'ani, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, musiwaue watoto wenu kwa kuogopea umaskini na ufukara. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani na dini Ikamlinda mtoto kabla ya kuzaliwa, yakiwa ni manii, umeambiwa usiyapoteze kwa njia ambayo kwamba si ya sheria. Mtoto amelindwa katika Uislamu kabla ya kuzaliwa. Ukiambiwa katika haki za mtoto ni umchagulie mama mzuri, na kama ni mwanamke umchagulie baba mzuri. Katika haki aliyopewa mtoto katika Uislamu ni unapomwingililia yule mke wako, ushafanya nikaha ya halali, umeambiwa kuna dua usome ili mtoto atakayezalika awe mtoto mzuri. Usiposoma ile dua umemdhulumu mtoto wako. Tukiambiwa Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana, ukiomba dua ya Rabbi tuepushe kitakachotokamana na hichi kitendo cha ndoa, kiepushe na sheitani, na ukiepushe na sheitani, yani sisi mimi na mke wangu, na kitakachotokamana pia ukilinde na sheitani. Sasa unapowacha kusoma dua kama hii, huwa kuna haki ya mtoto umedhulumu. Anaposhika ile mimba, anapoanza kumita yule mke, hali yake ikabadilika, akasema nataka chipsi, nataka hichi, nataka hichi. Wewe wafanya umridhisha yule mke, lakini kihakika wamlinda nani? Mtoto. Kwa sababu usipomlinda mke, mtoto afanya nini? Mimba itaanguka, depression, stress, kadha kadha. Ikiwa hatopata care ambapo kwamba yahitajika, yule mtoto ataanguka. Kwa hivyo utakuwa umepoteza mtoto, ukaambiwa umsikize mke wako, umchunge mke wako akiwa na mimba. Bali sheria ikamchunga mwanamke mwenye mimba. Kama Ramadhani watu wafunga, yeye hawezi kufunga kwa ajili ya mimba, asifunge. Je, kuna dini yenye rahma na dini ambayo kwamba imejali binadamu na haki zake kama Uislamu? Hakuna. Ukimzaa yule mtoto ukaambiwa ni lazima umnyonyeshe, na wewe baba, kama mama ataka kulipwa gharama ya kunyonyesha, lazima ufanye nini? Baba, mama akisema mimi simnyonyeshe mpaka unilipe, ni sheria, ni lazima umlipe ndo amnyonyeshe. Hii yote inakwambia namna gani mtoto katika Uislamu amepewa haki zake, na hizi haki ziko tofauti katika Uislamu. Kuna haki za mtoto, spiritual rights zake ama religious rights zake yeye. Maana binadamu you are composed of mwili wake, kuna roho, kuna moyo, kuna akili, kuna kiwiliwili na saikolojia yake kwa jumla. Lakini sisi leo, wazazi wa leo, yule anayefanya bidii ni yule ambaye kwamba afuga ule mwili, huyo amefanya bidii, yani yeye alea nini? Alea mwili. Wengi wetu hawalei mwili wala hawalei akili wala hawalei roho. Yani mtoto amekuwa neglected, akili yake amekuwa neglected, roho yake ametupwa kimwili wake. Yani hawa ni wale sperm donors. Yeye amekwenda ameoa, si mwana haramu huyo, hajambo kama si mwana haramu. Wengine ni watoto ni amemzaa nje ya ndoa, huyu amefunga nikaha akazaa, ima amempa talaka akamwacha mke na akaacha na watoto. Talaka huwa ni ya mke peke yake, watoto haiwahusu talaka. Wewe kama umeacha mke, watoto bado ni wako. Na mwingine hajatoa talaka, lakini amewapuuza watoto wake, yuko safari, hayuko ama yuko hapa hapa, hajali watoto wangu wasoma nini, wavaa nini, wafikiria nini, wacheza vipi, yote haya hayamuhusu katika maisha yake. Na hawa ndio wazazi wengi tulionao, ambao baadhi yao ni wale yuko naye nyumbani, skuli waenda, fees walipa, nguo za Idi kwa nini wanunua, ration nyumbani iko, tab anayo, wifi iko nyumbani, PlayStation iko nyumbani. Yani yeye ameona akifanya haya ashamaliza. Huyo amedonate sperm zake na ATM yake, lakini time hana time na mtoto wake. Emotional closeness na mtoto wake, alaka atifia hana na mtoto wake. Na haya yote ni masulia mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Hutaulizwa tu chakula ulimpatia, utaulizwa kila aina ya haki yake.
Kila haki ya hata jina lake utaulizwa, ulimpa jina zuri? Utaulizwa jina ulilompatia, ulimpa jina zuri au ulimpatia jina baya? Mama uliomchagulia utaulizwa. Chochote ambacho kinafungamana na mtoto utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tusione tukiwa twalipa fees, tuwapeleka shule, tuwapeleka madrasa, pengine huyu ambaye hana hajambo na yeye ukanunua nguo kwa basi wewe mission complete, mission done. La hasha wakala. Watoto wanahitaji huruma, wanahitaji hanan, affection, wanahitaji atifa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimshika Sayyidina Al-Hasan akambeba, na Sayyidina Al-Hussein akawabeba na akawabusu. Akapita sahaba katika masahaba waliokuwa wakiishi nje ya Madina Bedui, akiitwa Al-Aqra, akamwambia ya Rasulullah, hatuqabbiluna al-aulada, ninyi mwakisi watoto wenu, mwabeba mkawashumu watoto, manake kwao wao si kitu cha kawaida. Mtume akamwambia man la yarham. Huyu sahaba alimwambia Mtume, mimi nina watoto 10, sijawahi kukisa hata mtoto hata mmoja. Mtume akamwambia man la yarham la yurham. Akamwambia katika riwaya nyingine, wa madha af'alu in nuzi'a arrahmatu min qalbika, nitakufanya nini ikiwa Allah ameitoa huruma katika moyo wako? Leo sisi tujiulize, ni wangapi sisi tuna tabia, mtoto wako umeingia nyumbani ukambeba ukamhaga, hata yule aliyokuwa miaka sio watoto wachanga peke yake, wale wale miaka 7 8, amekukimbilia pengine yeye ataka kukuhug, lakini wewe pengine kwenye simu umeingia bado nyumbani, bado uko kwenye simu, ambia ngoja ngoja kidogo. Mtoto amekukimbilia hajakuona asubuhi mpaka jioni, umeingia nyumbani amekukimbilia, wewe umwambia ngoja kidogo, mimi niko na simu. Bali wacha huyo ambaye kuna wengi ambao kwamba leo rotini ya Mombasa, tukiingia nyumbani watoto shalala, kweli mwongo, na wakitoka sisi tuko msikitini alfajiri, tukionana Jumapili, wakitoka nyumbani sisi tuko msikitini, wakirudi sisi hatuko, tukirudi wao washalala. Je, huyo mtoto haki yake ni ile elimu peke yake? Kama memory card na flash disk wewe ijaza waijaza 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 peke yake. Mtoto hana haki, social rights zake. Mtoto kudevelop, mtoto kuna social development, kuna mtoto kuinteract na watu, kuna kuinteract na familia yake, kuna kujua huyu ni shangazi, huyu ni khalati, huyu ni mjomba, huyu ni kadha, huyu ni kadha. Mtoto ana psychological upbringing yake, kukua saikolojia yake, kuhisi kuwa yeye ni binadamu. Mtoto kuna physical wellness yake, apate time kucheza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akicheza na watoto wake. Wewe huwezi watoto wako wapatie time ya kufanya nini? Ya kucheza. Kwa hivyo haki zote hizi, haki za roho kukua, ambapo kwamba ni kumsomesha dini, haki za moyo za kumpatia tabia nzuri, haki za ilmu kujenga fikra yake, thinking yake, kureason kwake. Na hii pengine tunaweza kuona tutalifanya kwa sababu wakaa skuli sana. Kule skuli hawafundishi kufikiria, kule skuli wanafundishwa kuhifadhi. Mtoto mwenye kuleleka vizuri ni yule mwenye kureason, mwenye kujua kujitetea. Huyo ndio elimu. Ukimpatia mtu elimu, umpe elimu namna ya kujitetea na kujisaidia mwenyewe. Lakini ukimpa mtu elimu theory iliyojaribiwa mahali fulani, na wewe fanya A to Z kama catalog, hiyo hata AI za kufanya. ChatGPT ukimprompt, ukimfeed information, atafanya unachotaka wewe. Lakini binadamu ni mtu ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama being mwenye kureason na kugrow na kudevelop mwenyewe, kujikuza. Kwa hivyo tusifanye mtoto wetu kama mashini, ukaziweka ukajaza information unataka wewe, ukawakosesha kila aina ya haki. Leo sisi wazazi na baadhi ya walimu tunadhani kwa mtoto the much time ana spend katika shule ndio success atapata, atafaulu, atapata result nzuri ama atapata maisha mazuri. Sisi Kenya tuko namba ngapi katika ulimwengu, katika nchi zilizoendelea? Tuna namba kweli? Tushika namba katika nchi zilizoendelea, tuko top 10, tuko top 50, tuko top 100. Tumeshika mkia kama jirani zetu na watu wengine. Wale walioendelea walioshika namba, hebu uliza wanasoma masaa mangapi kwa siku?
Wanaenda shule how many hours? Uliza Japan, uliza Finland, uliza Australia, watu ambao kwamba tunachokitumia sisi wamevibuni, wao ndio wamevibuni, wao ndio innovators, wao ndio wenye kutengeza, kuvumbua kila kitu. Wao ukiuliza, most of them wana spend 5 to 6 hours a day katika shule. Wakiingia mapema saa 2:30, hiyo ni shule inayoingia mapema. Wakitaka kuchelewa ni saa 9. The earliest they go ni 8:30 am. Na the latest they come katika skuli ni 9, ni 3 pm. Wametoka shule kuchelewa sana, na hapo kuna 1 hour and a half lunch break. Sasa hesabu masaa mangapi haya? Na hao ndio walioendelea, ndio sisi tutakujifananisha na wao. Ajabu, tutakujifananisha kwenye mavazi, kwenye kusafiri, lakini kwenye masomo tutakujifananisha na wao. Sisi tutakuwaiga kwenye kila kitu, kwenye uovu, kwenye mazuri hatutaki kuiga. Sisi Kenya tunasoma masaa mangapi? Kuna shule, sitataja majina, lakini iko siku tutataja. Shule hapa hapa town wanaingia watoto 6:30 am. Wakiingia tena siku hizi naambiwa wafanya wana thumbprint ile wanaweka kidole, wana sign. Wakitoka watoka 6:30 pm, saa 12:30 jioni. Magharibi saa ngapi adhana magharibi? 6:25 adhana yaadhiniwa. Wao 6:30 ndio nini? 6:30 watolewa kwenye klasi waende wafanye nini? Waweke thumb yao katika ile print yao, wascan kidole chao. Kweli huyu mtoto masaa haya 12 anaweza kusoma, akawa yeye wasoma yuwakuwa tu, akili inakuwa inakuwa, akitoka akienda nyumbani kweli ana time na mamake ama kweli mara nyingine za kuona mtoto wako nyumbani akija yuko frustrated, hakusikizi, sababu siko mtoto ni mbaya, wewe umemdhulumu tayari. Ikiwa mtoto amekuja saa 12 amekuja saa 1, ambaye aenda kanunua mkate au maziwa, hana energy ya kuresponse. Nafahamika kama mtoto hana tena nguvu, amekuja saa 1 alifika nyumbani, pengine kuswali, huyo ameswali barabarani, huyo ambaye hajambo, mwingine atakuja kuswali pale nyumbani, ama akija yeye atafute chapati maharagwe, ya Allah alale. Watarajiwe mtoto atakuwa kweli kuna yani istijaba limatalibi, wewe ukimwambia fanya hivi atafanya, ama waweza ku spend night time, itakuwa hakuna. Na haya yafanyika fi mar'a al-ain, watu wanaona, na watoto ni wetu tulio hapa msikitini, lakini kwa nini tukubali? Kwa sababu tunaogopa mustakbal, waambia future, mtoto wangu apate result nzuri. Walimu wanapotishia nini? Results. Mtoto wako asipokuja atafeli, mtoto wako asipokuja. Na wewe ukiwa ni jasiri ukasema mtoto wangu haji, namba 1 utaambiwa mtoto wako atafukuzwa. Ukiwa wewe pengine mtu ajulikana, utawabaisha watu, sawa, atabakia, lakini atakuwa intimidated, atakuwa frustrated, atakuwa yuko lakini atafelishwa kusudi, hata kila siku kesi. Kwa nini? Kwa sababu mzazi wako umefanya kichwa kigumu. Na haya yafanyika, na bali kuna na walimu, na huyo Kiarabu anasema shahid ayan, yani ushuhuda wa hakika. Mwalimu ambaye mwanafunzi, mimi I will make sure you leave this school. Huyo mwalimu amekuja, amepanda SGR mpaka akaja kwetu hapa, si kwao, na amekuja, watoto wanaosoma ni wetu, na kila mwezi, kila wiki watoto wanafukuzwa, sababu pengine nywele ziko hivi, pengine sijui amfanya hivi, yani hakuna reason, valid reason za kufukuza mtoto, lakini kubully watoto na kufrustrate watoto katika masomo yao. Kwa hivyo haya yote ni masuhulia Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Ikiwa wewe umeridhika mtoto wako kuenda masaa 12 kuspend katika shule, mtoto yule atasoma dini saa ngapi? Mtoto yule atacheza saa ngapi? Mtoto yule atakuwa na emotional rights na wewe, alaka atifia, kukaa na wewe, kuzungumza, kumsikiza hamu zake na fikra zake, lini utazungumza naye? Jumapili wenyewe wengine watapelekwa madrasa, wengine walioko nyumbani wakimbia kwenda, watoto wakitoka, mzazi atoka kivyake, mtoto atoka kivyake. Yule ambaye hajambo watoto wake Jumapili mpaka Jumapili. Kwa hivyo, na sheria ya Kenya ukiuliza utaambiwa sheria ya Kenya yasema saa 2 mpaka saa 9:30 Monday to Friday, Na kuongeza ile wanasema kwa curricula mpaka saa 11 kasorobo. Sasa iweje watoto waendelee? Mwalimu atakwambia ni mzazi wenyewe ndio yuwataka. Ama utasikia pengine baadhi ya viongozi, waziri wanakwambia wazazi ndio wanatufelisha. Kweli wazazi twafeli, lakini ikiwa hii ni makosa ya kisheria, yani katiba hairuhusu, ni haki ya nani kuenforce hii sheria iwe implemented? Serikali yafaa iwajibike. Huwezi kuniambia mzazi ametaka, kwa hivyo tuachia. Mtoto wangu akitaka bangi utamwachia avute? Mtoto akitaka bangi utasema mzazi wake ametaka, utamwacha avute bangi ama utamshika utamtia ndani? Ikiwa kuna maskani jirani wameridhika watu wavute bangi, wewe utawaacha wavute bangi? Serikali itawaacha? Itafuata sheria inavyo. Kwa hivyo ikiwa kuna shule inakwenda kinyume na sheria, hata kama wazazi wataka, sheria itendelee kazi. Watakwambia wewe mtoto wako akifukuzwa njoo niambie. Usisubiri nimekuja kukuambia. Wewe wavuka bridge, ukipita hii stage ya Coast General hapo Makadara, saa baada ya maghrib kuna watoto wanasoma pale skuli. Tena pale huwa kuna kila aina, kuna skuli zilizoko upande huu, skuli zilizoko, sitaki majina, zilizoko upande huu, zote ziko. Allabibu bil isharati yafham, shafahamu wewe. Stage ile watu wavuka wapita waenda Nyali, wanaoishi Nyali, sawa, waona watoto wako pale saa 1, saa 1:30 wako pale. Hawa watoto wanasoma nini? Yani na je, hebu tuulize pia 35 years hizi sisi watoto kwa sasa na miaka waliosoma watu wazee wetu wakubwa wetu hapo, masaa yalikuwa less na maprofesa wametoka wengi. Hawa waliosoma tangu 1990 kuna maprofesa wangapi? Maprofesa wako wangapi waliotoka? Sisi maprofesa wote tunawasikia ni wale waliokuwa waliosoma wakati shule ilikuwa ni masaa kadhaa, asubuhi wakienda msikitini au madrasa tu wakisoma, saa 1:30, saa 2 ndio wakienda shule, saa 9 wametoka, magharibi wako msikitini wasoma. Masaa yalikuwa kidogo, maprofesa wakatoka wakapatikana. Leo masaa ni mingi, ma E na ma D minus ndio mingi zaidi. Lakini uhakika wa mambo ni biashara zaendelea, tukubali ni biashara inayoendelea, na uhakika wa mambo ni kukusudia watoto wawekwe busy, mzazi awe busy na fees na uniform, mtoto awe busy na kukimbia na mabegi makubwa, asifikirie maisha kuendelea nini, kitu gani kimepanda, ufisadi uko wapi. Yani waweke watu busy to themselves, kudivert attention. Serikali ifanye wanachokitaka, lakini watu wako mbio. Mzazi amfukuza mtoto, mtoto afukuza nani? Paka na panya. Mzazi afukuza mtoto, mtoto afukuza mzazi. Yani mzazi aenda mbio kumfanyia mwanawe, mwana afanya mbio areach ile target na limit, na ile promise mamake anaotaka result na nini. Kwa hivyo turudini nyuma, watoto hawa ni masulia. Malezi si elimu peke yake, na malezi ni muhimu kushinda elimu. Leo syllabus yetu ya Kenya imepatia what percentage tarbia, malezi, adabu, discipline? Ukienda skuli utasikia kuna discipline katika ile BOM, kuna discipline board. Discipline board kazi yake nini? Kuweka punishment. Kabla hujaweka punishment, wewe kwanza umeweka subject gani zenye kumfanya mtoto pale kuepuka mambo kama yale, kumlea mtoto ajue urongo haufai, ajue kucheat haifai, ajue kuiba haifai. Kuna subject gani zilizo katika syllabus yetu zinazolenga maadili, isipokuwa IRE, CRE, HRE, ambapo kwamba pengine ndio kidogo salad kachumbari kwa pilau ambayo tunaokula imebaha kidogo yasaidia kunini. Kwa hivyo tusifungie macho mambo haya, kila mmoja ni mas'ul. Mzazi atambue mafanikio yake ni mafanikio kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ulimwengu umetuonyesha, Kenya yetu hii mfano, zamani ilikuwa tukisema ukimaliza form 4 utapata kazi, ukimaliza degree. Siku hizi wako wangapi wenye degree na hawana degree? Amepata kazi, amekosa, juzu amma hajui. Degree amepata, kazi amekosa. Wewe umemkosa mtoto wako, umekosa love yake, umekosa rahma yake, umekosa uhusiano na yeye. Yote kwa nini? Kwa kukimbilia karatasi na shahada, ambapo kwamba Waitaka ile karatasi si kwa sababu ya elimu, wataka kama kibarua mtoto apate pesa. Yani tumefanya watoto wetu kama nguo, bidhaa, yani wa invest wewe, wamsomesha yule mtoto, wampush aende shule, si kwa sababu wataka mtoto akue vizuri, kwa sababu mtoto akikua alete pesa, alete return. Mtoto huyu na mimi nikiwa watoto watatu wanne, huyu amekuwa daktari, amekuwa engineer, mimi retirement nitaishi vizuri, nitaishi mtoto wangu mmoja yuko hapa, mmoja yuko hapa. Lakini mtoto wako akiwa ni imamu, akiwa ni ustadhi, akiwa amepata hakuenda skuli, kama mtoto hawezi kunisaidia. Na wangapi leo tuwajua sisi hawakuenda shule ama wali drop out shule, na alhamdulillah wao ndio wameandika kazi waliotoka shule. Wako makuna wangapi hawakumaliza shule? Sisemi msimalize, sisemi wala sisemi watu wasome shule, watu wasome, wafanye bidii, lakini kila kitu kina wakati wake na kila kitu kisi exceed limit yake. Warabu wasema kullama zada an haddihi inqalaba ila dhiddihi. Kitu chochote hata kizuri kikizidi tamu, ikizidi tamu fanya nini? Wembeza. Kwa hivyo hata masomo yakazidi akili, maana akili yataka kugrow, yataka icheze. Akili ili kugrow yataka time udiscuss nayo, ureason nayo, lakini ikiwa masaa yote utayapatia katika kufeed information, hata ChatGPT itakwambia time yangu, limit yangu imekwisha, siwezi tena, mpaka ulipie paid version. ChatGPT yenyewe ambao wewe wauliza wauliza, mwisho kwambia na hii sasa mpaka kesho saa ngapi? Yani ina limit ya kwambia kama ile ya bure, ukituma picha, ukituma kadha, kwambia sasa tosha mpaka kesho saa ngapi? Masaa 24. Na hawa watoto pia kuna wakati ile elimu unaotoa wewe waitia ya dunda tu. Kwa sababu gani? Akili imekwisha kufika kikomo chake. Lakini sisi tunaona kila wakiwa shule sana ndio watapata. Na mengine kando na kulaumu serikali na walimu, sisi wazazi pia hatutaki majukumu. Leo skuli zikifungwa huko na madrasa, sio madrasa ukifunga kama wiki moja tu kabla shule kufunguliwa ama Ramadhani, utasikia wazazi wakupigia wewe, si madrasa yafunguliwa. Yani mzazi hataki mtoto nyumbani. Sisi wazazi hatutaki tu, yani wewe unataka mtoto wako ushikiliwe tu, kama hayuko skuli yuko madrasa, kama hayuko madrasa aende mpirani, kama yani wewe hutaki time na mtoto wewe, na wewe kazi yako kubwa kufanya kulea ni kumweka mtoto busy. La, la, la. Siku ni holiday, iwe ni holiday. Yani leo walioko huko Japan na wapi, siku za holiday kama mfano sisi hawana madrasa, hawana wapumzika, wasafiri wengi sisi, lakini ile madrasa imetolewa katika miezi mitatu tukaletewa hapa. Kwa hivyo mwaka mzima tuwekwa katika kusoma. Sawa, ilikuwa ile miezi mitatu January, February, March, pale pale kupatikane wakati wa madrasa wa kutosha. Ikifika holiday mtoto apumzike, mtoto aangalie mengine, kama ni mchezo, kama ni skills za mikono. Sio wewe akitoka klasi ya skuli aingia klasi ya madrasa, akimaliza March ni April amsubiri madrasa, akimaliza Julai August amsubiri madrasa, akimaliza Oktoba Novemba Desemba amsubiri wapi? Mtoto hujui umsafirishe wapi lini, mtoto hujui ukae naye lini, mtoto huna wakati na yeye. Yote kwa nini? Kwa sababu rotten systems za education zilooza za kumweka mtoto busy busy busy, angalie masomo ambayo kwamba haya pengine leo ukiuliza watu waliomaliza form 4 hapa na university, ukiuliza mangapi ya uliyosoma shule ukaandika na notes ukalazimishwa kuandika, nchi zilizoendelea hata hawana kuandika notes. Sisi tu Kenya yetu ndo kulazimisha mtu afute skuli kwa sababu kuandika notes, ukose lesson kwa sababu kuandika nini, ukuandika. Watu wengine wasoma na projector, wasoma na presentation, wasoma na handouts wapatiwa. Time nyingi itumike mwalimu kutoa content, lakini sisi time nyingi yatumike kumweka mtoto darasani awe busy, andika, fanya hivi, fanya, yani huna. Na hii inaonyesha yani adhaf fi albidaa, ikiwa huna cha kutoa ndio washughulisha fani, washughulisha mtoto. Lakini ikiwa tutakuwa na mikakati, watoto wasome wakati wa kusoma, wacheze wakati wa kucheza, waenjoy wakati wa kuenjoy, wallahi tutakuwa na mujtama mzuri. Leo ukilalamika kuna wahuni mitaani kwa sababu wamepata time umepeleka shule, hukuwapatia time ya kuwasomesha dini yao.
Leo ukilalamika watoto hawasikizi wazazi, kwa sababu mzazi mwenyewe hakumsikiza mtoto wake. Leo mtu, yani education system yetu ya Kenya, zamani ilikuwa ukiingia class 1 ni miaka 7, si sasa nadhani grade 1 pia ni hapo hapo. Yani wewe ukimaliza form 4 una 18 years. Sawa? 18 years ikimaliza mwaka mmoja huo utachomeka kwa kwenda kusubiri nini? Huyo ni minimum, eh? Minimum. Mtu umri anaopoteza mpaka ingia university sana, wanaingia ule earliest ameingia university ni 20 years. Ama akiwa mapema zaidi 19 years. Ule mwaka unaopoteza kwa sijui kwa nini, yani siasa yake ama lengo lake bado halijafahamika. Kwa nini? Kati tamaa. Yani ilikuwa yawezekana mtoto akimaliza October exams, kama ni kuna May intake, mtoto moja kwa moja afanye nini? Aingie university, afundishe, apumzike miezi miwili mitatu, aingie university. Akimaliza university, yani average age watu wanamaliza university ni above 25. Yani 25 mpaka 30, huyo ndo amaliza nini? Amaliza university. Akianza internship mwaka mmoja miwili, yani kisha amaliza baada ya 30 years aanze kutafuta kazi sasa. Huyu 30 years alikuwa atakana awe na mjukuu, au sio? Miaka 30 waweza kujukua ama huwezi? Kwa hivyo hapa tayari kunapatikana gap baina ya mtoto, age ya mtoto na age ya nani? Ya mzazi. Haiwezekani mtoto akaingia university, maana university mtu anasomea kazi, tuseme technical. Mtu akiwa miaka 15 aweza kuingia university? Haiwezekani. Leo nchi zilizoendelea university age ya kuingia 15 years. Sisi kwetu huku Kenya mtoto akiwa 18 au below hawezi kuingia university. Hata kama akili yake imeelewa masomo, lazima afike above 18 ndio aingie wapi? Ndio nasema wewe ukimaliza, yani uko 30 plus bado wako kutumia masomo, kutumia pocket money. Leo nenda university Nairobi, Eldoret, watoto walioko pale wengi ni 30 kupungua kidogo ama 30 washaingia. Hawa mabarobaro ambao leo wafaa na wajukuu mpaka leo watumiwa pesa na wazee wao. Yaani mzazi akulee kuanzia ukiwa tumboni mpaka miaka 30, baba zima bado alelewa tu. Makosa si yako, makosa ni system yetu. Miaka 30 ukianza kufanya kazi utaoa lini? Utaoa lini? Ndio waanza kufanya kazi na maisha ya leo ni haya tunayoyaona. Utaoa lini? Utaoa wewe karibia 40 ama ushagonga 40. 40 ndo uzee nao waanza kuingia. Sasa 40 umeoa, mke akwambia ngoja tucheze kwanza, tusizae sasa, ngoja kwanza tujuane vizuri. Tujuane vizuri miaka, yani ukizaa wewe 42, 43, 44, kweli kuna kulea hapo. Wewe mwenyewe ushachoka na physics, ushachoka na mathematics, ushachoka na masomo uliyosomeshwa tangu ukiwa mdogo. Mtoto ndo leo akwambia anataka begi skuli, ataka na tomato skuli, ataka na sijui hivi, ataka na unisaidie diary yangu. Una time hiyo kweli itakuwa? Kwa hivyo hili jukumu la watoto wetu ni letu sisi, na alhamdulillah Mombasa yetu Allah ameibariki, tuna gavana Muislamu, tuna spika Muislamu, tuna senator Muislamu, wa mawaziri kadhaa, waziri wa elimu Muislamu, tuna wataji na wawakilishi wa councils wards karibu wote ni Waislamu. Sheria ambayo tayari kwenye serikali iko, kwa nini hatuwezi sisi kama serikali ya kaunti kuilazimisha katika mashule? Wakati tulipiga ban mgoka, mnakumbuka? Sisi tulipiga na kelele mgoka mgoka, na mgoka kisheria Kenya haruhusiwa, hairuhusiwi. Sasa hili la extended hours katika shule, sheria ya Kenya hairuhusu. Tuonyesheni hapa, enforce hii sheria, watoto wasikae shule baada ya saa 10. Watoto wakienda saa 10 madrasa ama 11 mpaka ishai au mpaka maghrib, Jumapili hakuna haja madrasa tena, wala April hakuna haja tena madrasa. Mtoto akipata masaa mawili matatu kwa siku ya madrasa, January, February, March, hakuna haja ya April madrasa, wala hakuna haja ya mtoto atapumzika, utakwenda naye safari, utaenjoy naye. Lakini kwa sababu tuwalazimisha watoto masomo mengi, wakawa waelewa kidogo, wakapoteza na tarbia, wakapoteza maadili, wakapoteza na akhlaqi, wakapoteza kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze.
Na kila mmoja ajue ni mas'uli mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi PTA zilio katika mashule, BOM zilio katika mashule hapa Mombasa, wengi Waislamu wako ndani pale, na wengi wenye kulazimisha hizi remedials ni hao hao BOM. Kuna walimu nishauliza, nikamwambia bana, mimi mwenyewe sitaki, lakini nalazimishwa na administration. Kwa hivyo ambieni administration. Administration ukiwafuata kwambia ni wazazi. Wazazi ukiwafuata kwambia tutaka maisha ya watoto, tuangalia maisha ya. Kwa hivyo sisi kilio chetu turudi kwa serikali. Serikali kama haya ni makosa, ama mbadilishe katiba muandike mpaka saa 12:30 watoto shule. Lakini kama ni makosa kikatiba na kisheria, sheria ichukue mkondo wake. Sheria yasema hairuhusiwi katika shule ya day mtu kufika shule before 7:15 am. Mtoto mwanafunzi kupatikana shule kabla saa 1:15 ni hatia katika shule ambayo ni ya day. Shule ukitoka hapa alfajiri watoto wako barabarani hapa, ama washakutangulia tayari wako shule. Sasa hizi sheria zimeandikwa tu, hazifanyi kazi, ama wazazi wameridhika, basi tuwaachie. Kwa hivyo ittaqullaha wa'dilu fi auladikum ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Itakuja siku utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pengine wewe kila siku safu ya kwanza umehifadhi Qur'ani, lakini umepuza watoto. Mtoto atakuzuia wewe, atakushtaki mbele ya Mungu, na itakuwa pazia wewe na pepo, kwa sababu mtoto umemdhulumu malezi yake. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.